Nawapongeza sana wananchi wenzangu wa Luchili kwa namna mnavyojitolea kufanya kazi kwa bidii kubwa ili kujiletea maendeleo. Nimeiona shule yetu ya sekondari ambayo mnajenga kwa nguvu zenu wenyewe. Jipigeni makofi ndugu zangu wa Luchili. Mtu mmoja aliwahi kusema kitu chochote duniani kinaweza kukua au kufa kutegemea na uongozi. Ukiona mahali mambo yanaenda vizuri, ujue kuna uongozi bora. Ukiona mahali mambo yanaharibika, hakuna uongozi bora. Kwa hiyo sifa ya kiongozi bora ni maendeleo kwenye eneo lake. Wananchi wa Nyanzenda na wananchi wa Luchili, wananchi wa Iseni na Nyamabana na kwingineko kote, sifa kubwa kabisa ya Nyanzenda ni watu kujitolea sana kwenye maendeleo. Nasema hii na ifike Tanzania nzima kwamba mimi ipo kata kwenye jimbo langu mwananchi anaweza kuchanga mpaka shilingi 60,000 kwa mwaka. Uongo kweli? Uongo kweli? Pigeni makofi tena. Siyo jambo rahisi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Binafsi nataka kuwapongeza sana wananchi wa Nyanzenda na wananchi wa Luchili kwa namna mnavyojitolea kuleta maendeleo. Kuchangia maendeleo ni maumivu. Ni maumivu, sio maumivu? Semeni ukweli, ni maumivu, sio maumivu? Mtendaji naye ni mkali. Nimekuja hapa, nimeenda nimeona shule yetu ya sekondari, nimefurahi. Mmefanya kazi kubwa mno kwa gharama ndogo sana. Sisi kama serikali tumefanikiwa kuleta pale milioni 20 peke yake, lakini nyinyi mmesomba mawe, nyinyi mmesomba maji, mmejenga yale maboma yote matano. Jipigeni makofi. Mimi kazi yangu ni kuwawakilisha nyinyi kule ambako hamwezi kufika. Nimekuja hapa kusikiliza kilio chenu, mniambie shida zenu, nizibebe shida zenu, niondoke nazo nikapambane bungeni. Siwezi kukubali hii shule endelee kubaki namna hii. Siwezi. Siwezi. Nimeingia huko kwenye madarasa, nimeyaona madarasa yetu. Hii shule kwa kweli ilitakiwa ibomolewe, ijengwe shule mpya. Na mimi nawaahidi, kwa sababu mmenichagua na mkanituma, nitapambana shule hii iweze kubadilishwa. Hiyo ndo kazi yangu. Na haya nayasema kama maneno, na mimi huwa nazungumza maneno, lakini huwa naamini maneno yanaumba, si ndio? Hata dunia iliumbwa kwa maneno, sio? Akasema na iwe nini na ikawa nini, si ndio? Na mimi nimekuja hapa kusema shule hii itakuja kuwa shule mpya. Sema amina. Nataka kuhakikisha kwamba napambana mpaka Luchili iweze kubadilika. Marehemu John Pombe Joseph Magufuli alipopita hapa wakati wa kampeni nikiwa naye, aliniachia kazi. Aliniambia, Shigongo, shughulika hiyo shule iweze kukamilika. Mnakumbuka? Wangapi wanakumbuka kwenye ule mkutano? Mlimsikia mkumsikia? Nataka kumtengenezea kaka yetu heshima, ingawa hayupo, ajue kwamba maelekezo yake yalitimilizwa. Nataka shule ya sekondari ishe, na ndio ahadi yangu. Mwakani mwezi wa kwanza shule yetu hiyo imeweza kukamilika na watoto wetu wasiende miguu kulama. Wangapi wanakubaliana na mimi? Luchili oye! Luchili oye! Kusudi kaka yetu atakapokuwa kule juu akiangalia ile shule akiiona imekamilika, anasema kumbe kweli Shigongo baba ananiheshimu. Sawa sawa, ndugu zangu, nawapongezeni sana kwa kazi mlioifanya. Tumekwisha iezeka, nimekwenda kule, nimeona vyoo vinachimbwa, nimeshuhudia kwa macho yangu, na mimi wajibu wangu ni kuhakikisha kwamba vyoo vile vinakamilika. Luchili oye! Luchili oye! Nimekuja hapa nimekuta choo cha watoto wetu hakifai. Nasema hakifai kile choo, mimi nimekichungulia mle ndani, Kile choo hakifai. Kwanza kimebomoka, lile nini linaitwa bampa. Watoto wale wanasoma wanaenda pale pale, ni hatari. Nimemuuliza mwenyekiti, hiki choo nikiwaletea shilingi ngapi mtakikamilisha, si ndio? Mwenyekiti kaniambia nikileta milioni 10 kile choo pale nyuma kilichobomoka kitajengwa kipya, si ndio mwenyekiti? Mimi nitawaletea hizo milioni 10. Sitaki kuona mtoto anaenda kwenye choo cha namna ile, sio sawa. Na mimi niwaombe, mtakapotakiwa kujitolea, tujitolee, ili na mimi nguvu zenu na milioni 10 yetu ziweze kukamilisha choo chetu. Luchili oye! Luchili oye! Ndugu zangu, mmemsikia mtendaji wetu anasema fedha ambazo zimekuja hapa, lazima tuweke rekodi sawa sawa. Hakuna fedha itakuja hapa kutoka taifani, sawa, au kutoka kwenye halmashauri bila mbunge wenu kuhusika. Mnanielewa? Ukiona imekuja fedha hapa ya TASAF, ukiona fedha imekuja hapa ya CARE, sawa, ina maana kule tunazunguka maofisi mbalimbali kutafuta fedha. Ndio kazi yangu. Nimekuja hapa leo nimwambie mwandishi wangu, piga picha hii shule, nirekodie kila kitu, naondoka na hizi picha mpaka ofisi ya waziri mkuu, na nitatafuta nafasi ya kwenda kuona Mheshimiwa Rais nimuonyeshe hizi picha. Nataka kuambia, mnavyomjua rais wetu hawezi kuona hii shule alafu ikabaki salama. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Naomba nirudie tena, mnavyomfahamu rais huyu na moyo wake ulivyo, rais mwanamke, wakina mama mnaijua mioyo yenu sawa sawa. Atakapoziona hizi picha za hii shule, hii shule haitabaki salama. Ndio kazi ya mbunge wenu. Mmeniweka madarakani ili niwawakilishe kule nyinyi hamwezi kufika. Mimi ni mtumishi wenu, endeleeni kunitumia. CCM oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Serikali ya CCM chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan imeleta fedha nyingi sana za maendeleo kwenye jimbo la Buchosa. Nyingi. Jimbo la Buchosa hivi ninavyoongea tumeshapata bilioni 15 za miradi ya maji. Pigie makofi rais wetu. Tumepata milioni 15 za miradi ya nini? Ya maji. Kuna mradi wa maji wa Bupandwa bilioni 6, kuna mradi wa maji wa Kafunzo bilioni 3.2, kuna mradi wa maji wa Bugoro bilioni 1.6, mradi wa maji wa Rugata una bilioni 2.2, mradi wa maji wa Kazuzu bilioni 1.3. Hizo fedha zote zimekuja kuondoa kero ya maji jimbo la Buchosa. Rais amedhamiria kuondoa kabisa tatizo la maji kwenye jimbo letu. Jimbo la Buchosa, tatizo la maji itakuwa ni historia kuanzia sasa. Mwakani tuna mradi wa maji wa Iligamba ambao utaungana na Bupandwa. Huu wa Bupandwa unaungana na Nyehunge. Kwa hiyo Buchosa nzima itakuwa na maji. Mama Samia Suluhu Hassan ameleta fedha za barabara nyingi sana. Nyinyi ni mashahidi. Barabara zetu zinapitika, zipitiki? Tangu tupate uhuru Buchosa haijawahi kuwa na barabara zinazopitika kama hivi sasa. Uongo kweli? Kwa mara ya kwanza wazazi wangu, tangu uhuru Buchosa ilikuwa haijawahi kuona lami. Na mimi nilikuwa nikija hapa nawaambia lami nembe du. Babunge baromoromo. Nilikuwa nakuja hapa mnasema. Naambia pita pita lami hapa. Ah. Yo pita lami hapa. Nangu letu le mbagula tu. Barabara hii ndugu zangu, nawaambia ukweli. Sasa hivi watu wanataka kuanza kulipwa fidia. Uongo kweli? Sasa hivi wako site. Mpigieni makofi rais wetu. Eh? Naomba tuelewane. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Inawezekana kuna watu wanasema maneno maneno kuhusu rais wetu.
Na mimi nawaambia, mimi nitamtetea urais mpaka naingia kaburini kwa mambo ambayo amenifanyia Buchosa. Lami ilikuwa mtihani tangu uhuru, hakuna lami. Mama amekuja, ameingia madarakani, tumeenda kumwambia ametoa bilioni 82. Luchili, nisikilizeni vizuri, mimi ni mbunge wenu. Bilioni 82 mama yule ametoa, wakati nchi na hali ngumu ya uchumi kwa ugonjwa wa korona. Maendeleo hayaletwi na mtu mmoja. Hakuna mtu analeta maendeleo eti nyie mmekaa nikiwaletea maendeleo takuwa na wadanganya. Uzuri nyie Luchili na Nyanzenda mnajua hilo, mnajitolea mno. Mnyanyuke, mfanye kazi. Barabara ya lami itakuwepo, fanyeni biashara. Miradi ya umwagiliaji mmeiona? Mama Samia Suluhu Hassan huyu huyu ambaye leo watu wanamtukana, huyu mama katupa miradi ya umwagiliaji sisi hapa Buchosa mitatu. Nenda Magurukenda, tembelea Magurukenda ukaone. Kuna mradi wa umwagiliaji wa bilioni 6. Yaani watakuwa nalima mara 3 au mara 4 kwa mwaka bila kusimama. Mradi wa umwagiliaji unaendelea pale. Nenda Sukuma, kuna mradi wa umwagiliaji. Wangapi wameshaona ile miradi? Hamjapita maeneo yale. Mambo umeona eh? Yaani tumetengeneza bwawa kubwa Ketenya Ansa. Alafu maji yanaenda kwenye majaruba ya watu, watu wanalima mpunga bila kusimama mwaka mzima. Rais wetu Mama Samia ameamua kuondoa umaskini kwa watu wake. Na waomba na wabembeleza, nisikilizeni, tumuungeni mkono huyu mama. Wala tusimfikirie mtu anahukumiwa kwa matendo yake, sio kwa jinsia yake. Luchili oye! Luchili oye! Niseme msiseme? Namboje tamu tokihale jaga, tokiilemejaga, tokiitokaga. Nina habari, tunajenga chuo cha ufundi cha VETA cha kwanza tangu uhuru wetu pale Kayenze Nyeuge. Watoto wetu wanapomaliza la 7 au form 4 waende pale wafundishwe ufundi, hata wakuchomelea mageti, watumie huu umeme kutengeneza mageti. Tunapokuwa na mradi wa madarasa, tusichukue madirisha Sengerema, watoto wetu wachomelee, wafundishwe kutengeneza redio, kutengeneza simu, ili watoto wetu wajiajiri wenyewe. Kwa mara ya kwanza, mwenyekiti, hatujawahi kuwa na chuo katika wilaya jimbo la Buchosa hata kimoja tangu uhuru wetu. Sasa haya ni mapambano, mpaka ukilete chuo huku ni kazi, ila nyinyi hamwezi kujua, lakini mimi ni kazi yangu mmenipa na naifanya.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.